Naitwa Kiswaga Bonaventure Desteri, ni mbunge wa jimbo la Magu kutokana na CCM.
Mheshimiwa Kiswaga, sasa ni awamu hii ya tano ya serikali, ni sasa mwaka wa tano toka umeaminika na wananchi wa jimbo la Magu kwamba uweze kuwakilisha na kuwasemea. Kwanza una neno gani la kuambia wakazi wa jimbo la Magu kwa kukuamini wewe na si mtu mwingine? Karibu.
La kwanza napenda kuwashukuru wananchi wa jimbo la Magu kwa kuniamini kwa miaka hii mitano kuja kuwasemea, maana mbunge ni chombo cha wananchi cha kuwasemea wananchi mahitaji yao bungeni pamoja na serikalini. Nawashukuru sana kwa sababu wakati wananipa wengine pia walikuwa na mashaka, lakini nashukuru Mungu kwamba wananchi wameamini. Kwa nawashukuru sana wananchi kwa sababu waliniamini wakanipa, na mimi naamini kwamba dhamira yangu nimetenda haki, nimewakilisha kama ambavyo walikuwa wamekusudia. Nakishukuru sana chama changu pia kwa kuniamini na kuniteua, na uongozi mzima ukiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, sekretarieti pamoja na viongozi wa kata, viongozi wa matawi na wajumbe wote na wana CCM wote. Ninawashukuru mno kwa sababu ndio waliofanya nionekane kwa wananchi wa kawaida na wananchi wakanipa imani hiyo ya kuwakilisha. Nawashukuru mno chama changu. Lakini pia nashukuru ushirikiano wa wananchi, waheshimiwa madiwani, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji na viongozi wote wa chama kwa namna ya pekee. Hata nilipokuwa nikiendelea na ziara kule vijijini, wao ndo walikuwa wanaandaa na wanapokuwa wanahamasisha miradi ya maendeleo na kwenda kuungana nao kuhamasisha kwa pamoja wananchi kuchangia, lakini pia na kuja pia kutafuta huku serikalini ili serikali iweze kuwasaidia. Kwa hiyo nawashukuru sana wananchi wote na viongozi wote wa wilaya Magu.
Naam, Mheshimiwa Kiswaga, umeingia baada ya kuingia jimboni Magu. Kwanza tuanze na huduma ya afya. Ulikuta Magu iko katika hali gani kwa huduma ya afya?
Kwanza ni shukuru serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli. Na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi tulikuwa tumekubaliana kwamba kila kijiji tuwe na zahanati na ikiwezekana kila kata tuwe na vituo vya afya. Ni kazi kubwa ambayo imefanywa na serikali ya awamu ya tano kwa kuzingatia ilani inasema nini. Nimekuta zahanati ambazo zilikuwa zikifanya kazi ni zahanati 17, lakini tumekwenda tumefungua tena zahanati mpya sasa hivi zahanati 4 kwa miaka hii mitano. Lakini tumejenga zahanati ambazo ziko hatua mbalimbali ya kukamilika, zahanati 20 na kufanya sasa kuwa na zahanati 41. Lakini pia serikali kwa hiyo hizo hatua mbalimbali hizo 20 tunaamini kwamba zingine zinaweza kufunguliwa kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Lakini tunaamini kwamba wananchi wanaendelea tena na ujenzi wa misingi na maboma, na mimi kama mbunge kutumia mfuko wa jimbo nimechangia kikamilifu karibu kila zahanati. Lakini Rais Dr. John Pombe Magufuli pia ametusaidia, ametupa vituo vitatu. Kituo cha Kahangala ambacho kimekamilika tulipata milioni 500. Kituo cha Lugeye kimekamilika tulipata milioni 500. Kituo cha Kabila kinaendelea kujengwa sasa hivi. Tuna imani kwamba kinaweza kukamilika kabla ya mwezi wa 8, kitakuwa kimekamilika kabisa. Kwa hiyo hivyo ni vituo ambavyo tunavikarabati, vilikuwepo tunavikarabati ili kukidhi mahitaji ya kuwa kituo cha afya. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla kwa namna ya pekee ambavyo imefanya. Haikufanya Magu tu, imefanya maeneo mengi. Kwa hiyo huduma za kiafya kama ambavyo umeniambia, tulikuta kulikuwa madawa ni hayapo, lakini Mheshimiwa Rais akashawishi bunge tukapitisha bajeti ya zaidi ya bilioni 200. Kwa hiyo sasa hivi fedha za madawa zinakwenda na madawa yapo. Maeneo mengine dawa zinachomwa kwa sababu zimefikia muda wake na watu wa kuzitumia wameshindwa.
Na hiyo ilikuwa haiwezi kupatikana kwa kipindi cha nyuma. Lakini halmashauri yangu ambayo inasimamiwa na madiwani pamoja na mwenyekiti na mkurugenzi na wataalamu wameelekeza vituo vya afya pamoja na zahanati wabainishe dawa muhimu ambazo wananchi wanapata magonjwa mara kwa mara. Kwa hiyo wanafanya hivyo. Kwa hiyo tunaamini kwamba baadaye tutaepuka pia na swala la kuwa na dawa alafu zinachomwa. Kwa hiyo watakuwa wanaandaa dawa ambazo wananchi wanazihitaji kulingana na mazingira na magonjwa ambayo yanapatikana kwenye maeneo hayo.
Okay, tuje kusema ya miundombinu. Hali ikoje kwa upande wa miundombinu ya barabara? Lakini kabla hapo, hivi huu mgawanyiko wa TARURA huu kwamba TARURA wanapata 30%, TANROADS 70%. Magu, hii hali ya kwa upande wa vijijini hali ikoje jimboni kwako? Hizi barabara za vijijini hizi.
Kwanza nataka niseme tu kwamba kwa mujibu wa taratibu, TARURA inahudumia barabara ambazo uwezo wa magari kupita ni magari yenye tani 10. Lakini si hivyo kwa sababu kule vijijini watu wana mazao, watu wanataka kupitisha vifaa vya ujenzi. Kwa hizo barabara ambazo serikali ilikuwa imeona kwamba zihudumiwe na TARURA ambazo zinapitisha tani 10 zinapita mpaka tani 30. Kwa hiyo ni sawa tu na zile barabara za TARURA ambazo za TANROADS ambazo zinapitwa na tani 30. Kwa hiyo uharibifu zinaharibika sana. Alafu TARURA ina kilomita nyingi kwa mfano kwenye wilaya yangu kuliko kilomita za TANROADS. Na ukizijumlisha kilomita zote za wilaya Magu kama jimbo na ukazilinganisha na kilomita za TANROADS za mkoa, zinaweza kuwa za wilaya moja tu ni nyingi. Kwa hiyo bado kunatakiwa kuangaliwa namna ambavyo mgao wa fedha kisheria tunaweza kubadilisha. Wabunge wengi wameshauri kwamba angalau twende 50% kwa 50%. Lakini bado hitaji la kuboresha barabara za vijijini ni muhimu sana. Ni shukuru serikali ya awamu ya 5 kwa kweli imejitahidi, kwa sababu tulikuwa na barabara ambazo zilikuwa hazijafunguliwa kabisa, lakini leo zimefunguliwa na zinapitika. Na barabara kwa kweli kama barabara ya Ngaya Mwabulenga ilikuwa haijafunguliwa kabisa. Barabara ya Kayenze B Nkunguru ilikuwa haijafunguliwa kabisa. Barabara ya Nkunguru kwenda Chanduru ilikuwa haijafunguliwa kabisa. Hizo zote tumezifungua kwa mwaka huu. Lakini pia kuna barabara ya kutoka Nyanguge mpaka Malilika nayo ilikuwa haijafunguliwa kabisa. Na kuziboresha barabara ambazo zilikuwepo na kwa kweli zinapitika wakati wote, isipokuwa kuna uharibifu mkubwa sana wa mvua mwaka huu. Mvua imenyesha kupita kiasi. Kwa hiyo hili sio tatizo la Magu pekee, ni tatizo la nchi nzima. Barabara zimeharibika kwa kweli, na sioni kama tuna fedha za dharura za kuweza kutekeleza miundombinu hiyo, lakini kwa sababu tumepitisha bajeti, maana yake kwamba zitaweza kurekebishwa hizo barabara ziweze kupitika kwa muda wote. Hata sasa hivi TANROADS na TARURA kuna barabara ambazo wakati wanataka kuanza kuzitengeneza mvua zikaja, tukashauriana hizo barabara zisimame, sasa ndo wanazitengeneza sasa kwa bajeti ya mwaka 2019-20. Kwa hiyo tuna imani kwamba hizo zikitengenezwa sasa hivi bajeti ya 2020 2021 inaweza kwenda kutengeneza barabara zingine. Tunaona kabisa mpango ni mzuri, kinachotakiwa TARURA ni kuongezwa fedha, na kwa sababu wakati TARURA inaingia hata kubainisha kilomita za mabarabara zilikuwa hazijabainishwa, wamebainisha sasa. Kwa mfano mimi sasa hivi mwanzo nilikuwa na kilomita 370 kwenye jimbo letu, sasa tuna kilomita 1600. Kwa hiyo zimeongezeka mara dufu. Kwa hiyo zinahitaji fedha nyingi ili kuweza kutengeneza mabarabara ambayo yatakuwa imara na wananchi watasafirisha mazao yao na huduma zingine bila matatizo yoyote.
Hivi karibuni wabunge mlishauri serikali kuanzisha wakala wa maji vijijini kwa maana RUWASA. Hali ikoje kwa RUWASA sasa hivi Magu?
RUWASA inafanya kazi vizuri. Changamoto tu ni fedha.
Lakini kwa kweli wako watumishi wazuri, wanajitahidi, wanabainisha, wanakwenda kila kijiji. Ni bajeti ambazo tunawatengea hazikidhi mahitaji, kwa sababu swala la maji ukilizungumza ni hitaji la kila siku la mwananchi, na kila kabla hajafanya jambo lolote lazima aguse maji akiamka asubuhi, kunawa, kuoga na mambo mengine. Kwa hiyo ninaishukuru pia serikali, si haba, kazi kubwa zimefanyika sana tu. Hata kwenye jimbo langu tuna mradi kwanza ambao umetekelezwa mkubwa wa maji Magu mjini. Ulikuwa ni mradi changamoto ambao kila siku wananchi wanalalamika. Tumepata bilioni 16 na tumetekeleza mradi ule, sasa wananchi wanapata maji masaa 24. Na TARURA na RUWASA sasa nayo imepata fedha ambazo tumeanzisha miradi mipya. Tuna sola Bubinza ambao ni mradi mpya, uko hatua nzuri karibu asilimia 80, isipokuwa mvua iliponyesha mwaka huu chanzo chake cha maji ambacho kilikuwa kimetathminiwa maji yamejaa. Kwa hiyo wanataka kuhamishia sehemu nyingine ili uweze kukamilika huo mradi. Lakini tuna mradi wa Nyanguge, Muda, Matela ambao nao uko asilimia kama 90 kukamilika. Kitu na mradi mwingine wa mradi mwingine ambao tumeukamilisha wa Kabila. Tumechimba kisima kirefu, tukaweka solar system, pandisha maji kwenye tenki, wananchi wanatumia. Tuna mradi mwingine wa Kinango, kisima kilikuwepo, tumeweka solar system, tumejenga tenki, pandisha mradi watu wapoweze kupata maji. Lakini tuna mradi mwingine wa solar, mradi mwingine wa Lubugu, tumechimba, tumepandisha maji kwenye tenki, tumeweka solar system, watu wanatumia. Tuna mradi wa Kisesabini Misambo, nako tumeweka solar system, tumepandisha matenki, wananchi wanatumia. Tuna mradi mpya tena ambao sasa hivi wanaendelea wa Ngaya, kijiji cha Ngaya, tunataka kuweka solar system, tenki tunajenga, tusambaze maji ya bomba kwenye vituo na wananchi waweze kupata maji.